Kama wewe ni mtumiaji wa mtandao wa Instagram, basi jana pia nadhani utakuwa ulikutana na hichi kitu ambacho labda ulihisi akaunti yako imedukuliwa ama kuweza kupata hitilafu, na wengine walikuwa wanadai kwamba nimefuta Instagram yangu mara kadhaa, lakini pia tu sio Instagram, hata watumiaji wa Facebook. So hichi ni kitu ambacho kilikuwa kinaendelea siku ya jana kwa takriban lisaa moja, na hitilafu ilitokea katika mitandao ya Facebook pamoja na Instagram. Niseme kwa ujumla kampuni ya Meta ilipata itilafu kwenye upande wa mitandao siku ya jana. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinaendelea mitandaoni kwenye Twitter, kwa sababu watu wengi waliamua kukimbilia Twitter kwenye hilo lisali moja baada ya Instagram pamoja na Facebook kwenda down ama kushuka chini. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinaendelea ni kwamba watu walikuwa wakiitania sana Instagram kwamba mmiliki wake Mark Zuckerberg amepata hasara ama wanammock, yani ni kama wanamtania kwamba yo, mitandao yako vipi mzee. Na huyu sio mtu mwingine ambaye alikuwa na weka kwenye hii competition, ni Elon Musk, mmiliki wa X ama Twitter zamani. Sasa kuna hizi memes ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii especially Twitter, zimesambaa sana siku ya leo, pia bado zinaendelea kutrend kwa watumiaji wa Instagram pamoja na Facebook. Nakumbuka kwamba mitandao hii ina watumiaji wengi zaidi, yani watu ambao kuna mashabiki wengi wanafuatilia Instagram. Sasa hivi naweza nikasema Facebook ni kwa asilimia chache, lakini Instagram ina watumiaji wengi sana. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinaendelea ni hizi memes ambazo zilikuwa zinapostiwa, na nitakusomea moja baada ya nyingine. Sasa nitaanza na hii ambayo inamuonyesha mchekeshaji Mr Bean, yeye akiwa amevaa husika wa Twitter ama X, akiwa anamcheka huyu jamaa ambaye yupo kwenye wheelchair, ambaye wameweka emoji za, I mean, wameweka logos za Instagram, Facebook pamoja na WhatsApp ambazo zinamilikiwa na tajiri Mark Zuckerberg. Sasa kuna hii nyingine ambayo inamuonyesha huyu, I mean ni Ted Bear nadhani, akiwa anatoka zake kwenye hii kipango. Huyu jamaa kaandika me walking Twitter up for the first time in a month, so see why IG is not working. Huyu akiwa na maana kwamba yeye anaenda Twitter kwa mara ya kwanza baada ya miezi mingi ili kuweza kutambua ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye Instagram pamoja na Facebook baada ya kwenda down. So wengi walikuwa wanapata majawabu baada ya kuingia Twitter kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea Instagram, na wengi walikuwa kizani labda akaunti zao zimedukuliwa, na wengine walifuta app na kudownload upya, lakini the same thing ilitokea vile vile. So kuna mwingine huyu akaposti hii meme, yeye akaandika Facebook and IG not working the world, akiwa anaonyesha kwamba dunia the way imeshtushwa na mitandao hii kuto kufanya kazi, na inaonekana kabisa kwamba kuna watu wengi kwenye hilo lisali moja ambao wanafanya kazi ama wanalipwa na Instagram walipata hasara kwa sababu kuna biashara zinaendeshwa na Instagram, lakini pia kuna watu ambao wanaposti matangazo tunafahamu, lakini pia kuna watu wengine ambao ni wakubwa zaidi ambao posti zao tu zinalipiwa, so unaweza ukaona ni hasara walipata. Lakini pia kuna hii memes nyingine ambayo imepostiwa, ameandika everyone going toward Twitter to check if Instagram is down. So anaonyesha huu umati wa watu ukiwa na umefunguliwa geti alafu wanakimbilia wote Twitter kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea upande wa Instagram. Je, ni Instagram zao zimezingua ama ni vipi? Mwingine huyu akaja kuposti hii meme akaandika swears I thought some bastard hacked my Facebook and Instagram again. Akiwa na maana kwamba yeye ameshangaa, alizani kwamba watu waovu wameweza kudukua akaunti zake za hii Facebook pamoja na Instagram. Memes nyingine inamuonyesha Mark Zuckerberg ambaye yeye alikuwa anachungulia hapa kwenye dirisha. Huyu ameandika Zuckerberg watching people go to X to see why Facebook and Instagram is down. Akiwa na maana kwamba miliki sasa wa mitandao hiyo ambaye ni Mark, yeye anawachungulia watu wakielekea Twitter ama X kuweza kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye mitandao hiyo ambayo ilikuwa chini siku ya jana. Mwingine huyu ameposti email akaandika Elon after finding out Facebook and Instagram are down. Huyu jamaa anacheka, ni kwamba huyu ndio Elon, alafu anacheka kwamba amefly kuona hii mitandao imeshuka chini. Nyingine ni hii hapa inaonyesha huyu I don't know ni engineer ama ni mtu wa mitambo, mtu wa system.
Amepostiwa na caption inasema Facebook, Instagram, Messenger are all down. The Meta employee is struggling to fix Facebook and Instagram right now. Akiwa na maana kwamba hawa ni watu wa mitambo sasa wa Meta, wafanyakazi wa Meta wa kampuni hii ambayo inashikilia Instagram pamoja na Facebook, wanahangaika the way wamechanganya waya wapi ili mtandao uweze kurudi. Mwingine ameposti hii akaandika Meta employees to Mark Zuckerberg, kwamba wafanyakazi sasa wa Meta wakiwa na aelezea kitu ambacho kimetokea kwa bosi wao sasa ambaye ni Mark. Sasa bado memes ni nyingi. Sasa ndaendelea kuziangalia hapa. Nyingine ni hii hapa ambayo inamuonyesha huyu binti ambaye yeye amewekewa logo ya Twitter, alafu anashangaa ama ni kama vile anaelewa alichokifanya, alafu pembeni unaona kuna tukio limetokea hapa, janga la moto, ambapo wameweka sasa emoji ama logos, I mean ni logos za mitandao ya WhatsApp, Instagram, ambao yote inamilikiwa na Mark. So ni kama anaangalia, anajua kilichotokea lakini amekausha. Nyingine ni hii hapa ambayo ni series ya Squid Game. By the way, tunafahamu huu mchezo kwa waliofuatilia hii series kwamba Twitter sasa anawashikilia watu wote ambao wamekimbilia na kwenye mtandao wa Twitter baada ya hiyo mitandao miwili jana kuweza kusumbua. So vitu vinaendelea. Kuna nyingine hii imenifurahisha zaidi baada ya kuona wameweka jamaa anamwangalia mdada ambaye yuko mbele yake, I mean yuko nyuma yake, na yeye alikuwa na mpenzi wake, na sasa huyu mpenzi wamemlinganisha na Facebook na Instagram, afu jamaa ni everyone, yani jamaa ndo watu wengi wanaangalia Twitter, umeona eh? So ni kitu ambacho kilinifurahisha by the way baada ya kukiona. So hivi ni vitu ambavyo vina trend kwenye mitandao by the way. Nikasema nikusogezee pia afu niambie wewe kwa upande wako baada ya kujua hii mitandao ya kijamii Facebook pamoja na Instagram siku ya jana kuzingua, vipi reaction yako ilikuwa ni ipi? Na wewe ulishangaa au ulihisi umeibiwa account? Niambie hapo chini. Mimi by the way nilivyoingia nikakuta sioni followers wangu wala sioni followings. By the way nikashangaa nikasema ni nini hiki? Sikushtuka sana baada ya kupata taarifa kwamba mitandao inasumbua, so nikajua tu moja kwa moja kwamba itakuwa ni hitilafu. By the way, isingerudi, wewe kwa upande wako ungeathirika kiasi gani? Niambie pia kwenye comment section. Kitu ambacho mimi kwa upande wangu nimegundua ni kwamba kumbe dunia inategemea sana mitandao ya kijamii, kwa sababu siku ya jana baada ya hili tukio kufanyika, watu wengi wali go crazy. By the way, kila mtu alikuwa is like wow, hichi kitu gani kinaendelea? Kuna nini kimetokea? Mbona akaunti zangu hazifanyi kazi? Kwa hiyo nikagundua kwamba kumbe dunia yetu kwa asilimia kubwa tunategemea mitandao ya kijamii. Guys, make sure pia mnatengeneza source ya vitu vingine, msiamini sana hii mitandao ya kijamii, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba mambo siku hawa matajiri wakiamua, wakina Mark, wakina Elon wazime mitandao ya kijamii, tutapata shida sana. By the way, mimi ni Lil CK Papi, moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.